Mungu anakwenda kukuonekania kwa jinsi tofauti.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Yes. Haleluya. Mhusika anaitwa Salome Dennis. Amekuwa hapa kanisani na ni mtendakazi, lakini pia amekutana na changamoto nyingi kwenye habari ya wokovu. Amina.
Amen, amen.
Kuna wakati mwingine alikatishwa tamaa kwamba sehemu ulipo sio sahihi, lakini wakati anakatishwa tamaa Mungu anaandaa muujiza. Nataka nikwambie leo yuko mbele yetu anashuhudia kuna jambo Mungu amemtendea. Karibu sana.
Yesu.
Emmanuel.
Amen.
Mimi nashindwa sijui nielezeje tu. Kwa kweli Mungu amenitendea.
Amina. Subiri kwanza, subiri kwanza. Unajua saa hizi yani siku mbili Salome amebadilika.
Amen. Amen. Amen.
Yaani siku mbili ameshakuwa pambe la mama.
Yeah.
Mtu akipata kitu hata dakika mbili anaweza akanenepa.
Amen, amen.
Unasema Mungu amekutendeaje? Amekutendea nini? Hebu tuambie ni kitu, yani unashindwa hata namna ya kuanza. Hebu tuambie Salome.
Mimi kwa kweli nashindwa sijui nielezeje.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salome Dennis.
Kazi yako?
Mimi ni mtendaji.
Wa mkoa?
Mtendaji wa mtaa, niko mtaa wa Voda.
Mtaa wa Voda. Mtendaji kabisa?
Ndio.
Tofauti nyingine.
Mimi ni mjasiriamali. Ukinikuta nyumbani pale huwa naamka saa 9. Baba anavyosema miujiza sio kuwa unalala sijui mpaka saa 2 unasali Mungu atashusha miujiza, hapana. Tufanyeni kazi.
Hebu tuambie sasa, usiingie kwa nimekupeleka mapema. Tuambie sasa imekuwa kuwaje mpaka saa hizi uko hapo?
Mimi kwa kweli kwa somo alilokuwa anatoa mchungaji kwamba tufanye kazi, Mungu wa madhabahu ya ukombozi anajibu. Anajibu kweli kwa kufanya kazi na maombi. Kwa kweli mimi ndani ya miezi miwili tuseme takribani Mungu amenitendea muujiza. Na ndani ya miezi miwili hiyo Pendasoni shahidi tulikuwa tunakutana usiku milimani. Kweli tunalala masaa mawili au saa moja. Ndugu zangu, tusipende kulala, tufanyeni kazi.
Amen, amen.
Neno la ushuhuda la leo ninawapa, tufanyeni kazi, tusipende kulala, na Mungu tumtangulize, tuwe mashujaa.
Amen.
Kama mbiu ya kanisa inavyosema, shujaa ni shujaa, sio wa kusema Emmanuel tu, ni shujaa wa kufanya kazi ya Bwana, ni shujaa wa kufanya kazi
Yes.
ili upate unachokitaka,
ili ushuhuda wako utimilike.
Amen.
Kwa kweli mimi hata kipindi namwambia mchungaji, baba nataka kununua gari, mchungaji najua hakuamini
kabisa. Sikuamini kwa sababu gani? Sinamjua. Namjua. Sasa kani mimi nataka kununua gari, kama mtu una shilingi ngapi? Hapa nilipo na milioni kadhaa. Sitaje figa, utaweza kukukopa. Humu huwa kuna wapigaji. Shangaa ametulia hapa anasikiliza nikitoka hapa kwa dada Salome. Usitaje figa. Akasema na hela kadhaa. Akaniambia sasa nifanyeje? Nikasema mimi nifanyeje? Wewe maono yako ni maana ulitafuta hilo na maono. Niambie nisikilize, kama nitaona maono yaendi sawa nakwambia acha. Alipoenda kuangukia nikasema huko huko ndio.
Hata ndugu zangu niliwapigia simu Dar es Salaam nikawaambia nakuja nina 1 2 3, ila waliniuliza hiyo gari unakuja kununua ya nani?
Aha. Maana yake hii ndio inaonyesha ushuhuda kabisa.
Amen, amen.
Mchungaji hakuamini. Maana Mungu akifanya kitu ambacho unajua kwamba kitatokea, hicho sio kitu.
Yes.
Mchungaji hakuamini, ndugu zake wa tumbo moja na muuliza anakuja kununua gari ya nani?
Nikawaambia subirini nifike. Nilipofika kule nikawaambia tutafute used gari zilizotumika. Tukatafuta, ndugu zangu wakaniambia lakini kwa nini kama una hela? Lakini na wenyewe walikuwa na ule wasiwasi, kweli huyu ana hela? Kama una hela kwa nini tusiende bandarini? Nikasita. Kesho yake nikawaambia Twendeni bandarini.
Mwana wa mfalme huyu. Twende bandarini.
Tukaenda bandarini, wakatafuta gari, wakaniambia hii hapa. Nikaambia hata hii inafaa. Hawakuamini. Wakaniambia sasa hela. Nikaambia hela, twendeni tukakae hapo tulipe. Nilipotoa hela kwa kweli hawakuamini.
Huo ndio unaitwa ushuhuda huo.
Amen.
Wewe upigi makofi kwa sababu umekasirika sababu kununua gari eh? Tena mpya kiwandani, mpya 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 mpya.
Yes.
Kwa kweli mimi namshuhudia Mungu, matendo makuu amenitendea. Nimepata gari.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Liko hapo.
Amen.
Funguo ziko wapi sasa?
Liko hapo kanisa. Sijui dereva hajafika, sijui.
Hey.
Atakuwa hajafika.
Akifika tuambie tuje tuiweke wakfu.
Amen.
Mmeona sasa? Mwezi ulioisha ameshuhudia nani? Catherine. Mwezi huu ameshuhudia nani? Unaofuata ni wa nani?
Amen.
Hebu wagawie magari. Magari yako mengi, na wewe wagawie. Yako mengi, wagawie. Anakataa. Anasema uenda nikakaa kwenye ya kwangu sita. Hapana. Wagawie ya kwako yako pale pale sita inakuja.
Amen, amen.
Pokeeni magari kwa jina la Yesu.
Amen, amen. Pokea.
Ya. Mtapokea hivyo hivyo, maneno simple.
Amen.
Gari funguo zikija tunaingia tunaliendesha. Amina. Alafu kakate nani, piga kazi.
Yesu.
Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu. Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu. Ipo siku watabaki wanaulizana, ipo siku watabaki wanaulizana. Wewe kaa vizuri na Mungu eh. Katika familia ya Yese